Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright. Bwana, karibu tena ikiwa ni time nyingine nzuri kabisa. Of course tumeweza kupatiana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako ruba za kimichezo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha Yanga aja na mbinu mpya za ushindi. Kocha Yanga aja na mbinu mpya za ushindi, ambapo uongozi wa Yanga umesema kuwa kwa mechi zilizobaki utatumia mbinu mpya zitakazowafanya waweze kushinda ndani ya uwanja na kupata pointi 3 katika mechi zao za mzunguko wa pili, ikiwa inaongoza ligi kuu bara baada ya kucheza jumla ya michezo 21 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 49. Ilianza kwa kusuasua mzunguko wa pili kwa kupata sare mbili mfululizo. Ilianza mbele ya Mbeya City ambapo tuliweza kushuhudia sare ya bao 1-1 na ngoma ilichezwa uwanja wa Sokoine. Kisha mbele ya Kagera Sugar ubao uliweza kusoma mabao 3-3, ilikuwa uwanja wa Mkapa, na mchezo wao wa ushindi ni ule dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo klabu ya Young Africans iliweza kuchomoza na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo mchezo huo ulifanyika katika uwanja wa Mkapa na kufanya Yanga kuweza kuvuna jumla ya pointi 6 katika michezo yote miwili. Waliweza kukutana na Mtibwa Sugar. Mchezo wa kwanza ulipigwa katika uwanja wa Jamhuri pale maeneo ya Morogoro, na tuliona Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, goli ambalo liliweza kupachikwa kimiani na naoza na beki wa timu hiyo Lamine Moro. Wakati mzunguko wa pili goli la Yanga liliweza kupachikwa kimiani na kiungo fundi Carlos Carlinhos, raia huyo wa Angola. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema kuwa mbinu anayokuja nayo kwa sasa ni kuwataka wachezaji wake wacheze kwa kujiamini na kutumia nafasi ambazo wanazipata. Nikimnukuu alisema kwamba wachezaji wamekuwa wakifanya kazi kubwa ndani ya uwanja, ila walikuwa wakikosa kujiamini pale wanapoanza, jambo ambalo linafanya matokeo kuwa magumu kupatikana. Kwa sasa nimewaambia kwamba wana kazi ya kufanya kwenye mechi zetu zote ambazo wanapaswa kujiamini na kutumia nafasi ambazo wanazipata. Naona kama wanakuwa wanashindwa kuzitumia nafasi kwa kuwa kwenye mechi zetu imekuwa hivyo, hasa kipindi cha kwanza, lakini ina maana kwamba hatuchezi. Alimaliza kwa kusema hivyo kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze. Basi yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Na cha kufanya basi ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kupita na maoni yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia